Well, pengine watu mlikuwa mnajiuliza hiki kitu ambacho kilichokuwa kikiendelea katika familia ya Haji Manara. I mean, Haji Manara alipoamua kuongeza mke wa pili, and of course tunafahamu yule mke wa kwanza alikuwa hana muda sana, umeona eh? Yes, akaamua tena kuoa tena mke wa pili. Sasa watu wakawa wanajiuliza yule mke atamsamehe kweli au ataondoka kama yule aliyomkuta mwenzie, umeona bana. Sasa Haji Manara ameamua hili kulifiksi kiaina yake baada ya kuamua kumnunulia mke wake mkubwa gari kwa nia kama ya kumbembeleza, kumwomba msamehe na nia kama ya kumfuta machozi, umeona, kwa kitendo ambacho alichokifanya yeye cha kuongeza mke mwingine wa pili, umeona bana. Na baada ya hapo aliwatoa wake wake wote wawili dina, kama hapo unavyoona sasa hivi kwenye screen yako kwamba akiwa yuko na wake zake wote wawili anaonyesha kwamba anawapenda and all that, na mke wake mkubwa ameshakubaliana na hali, yani kwamba sasa hivi yuko sawa kabisa na kuongezewa mke mdogo and they look very fine, na kila mmoja, yani mke mdogo kamposti mke mkubwa na mke mkubwa kamposti pia mke mdogo, na wanaonekana wanapendana. So we don't know, unajua yeah, unajua uzuri wa ngoma uingie ndani uicheze. Hiko ndo kitu ambacho tunaweza kukisema. Sasa Haji Manara baada ya kuposti hiyo picha ambayo unaona sasa hivi kwenye screen yako ikionyesha yeye yuko pamoja na wake wake wao wawili, aliandika, siku kubwa sana kwangu kwa wake zangu wapendwa, baada ya kula chakula cha pamoja usiku hapa Hyatt was a big and super dinner. Sasa tunakwenda kujenga familia. King Bugatti na Rubian bin Salum ambaye na mke wake wa kwanza, akaandika na Russia, umeona, ambaye ni mke wake wa pili, tunawatakia usiku mwema. Sasa baada ya Haji Manara kuposti hiyo na caption yake, watu walikuja waka comment hapa. Mtu mzima Diamond Platnumz hakuwa nyuma, alikuja akasema, nasisitiza niko njiani baba, akimaanisha kwamba yeye yuko njiani kufanya hichi alichokifanya Haji Manara. Mtu mzima Babu Tale alikuja akareply kwenye posti ya Diamond Platnumz akaandika, kama kweli unaweza kufanya kama Haji Manara, akimaanisha kwamba haamini kama Diamond ataweza kufanya kama alichokifanya Haji Manara. Ommy Dimpoz, as we know, ni moja kati ya mtu ambaye pia yuko karibu na mtu mzima Haji Manara. Alikuja naye akacomment akasema, kuna watu wataona kwamba inawezekana basi wataiga. Tutegemee talaka nyingi mwezi huu. Nachokubali mganga wako kila asubuhi anaamka na muamala. Akimaanisha kwamba kwa hiki Haji Manara alichokiposti kuna watu ambao wataamini 100% kwamba hiki kitu kinawezekana. Umeona bana. So tutegemee talaka nyingi sana, maana hiki kitu huaga ni kigumu of course, sasa kama hauna hela, yani kuwaweka wake wako pamoja wakaelewana. Labda tumuulize Dr. JJ Mwaka. Anyways, kuna mtu kama Auntie Ezekiel alikuja aka comment kopa. Kuna mtu mzima kama Grayson Msigwa akasema next dinner nitailipia mimi mwenyewe. Umeona bana, na ishi nyingine kama hizo. Mtu ambie hapo chini kwenye comments, je, yeah, kwa mfano wewe hauna hela, kipato chako ni cha chini, unahisi unaweza ukawakalisha wake zako wawili, ukawafanya wapatane waelewane pale unapokuwa umeongeza mke wa pili? Tuambie hapo chini kwenye comments. Anyways, mimi naitwa Zakwisha de la Rose. Usisahau kunifollow pale Instagram, najulikana kama Zakwisha underscore, na hii ni Bongo Plus TV. Pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, pia kutufollow pale Instagram, tunajulikana hivyo hivyo kama Bongo Plus TV.